Muislamu mahali popote alipo, moja ya sifa yake kubwa ni nidhamu ya kumwona Mungu kama kipaumbele chake. Ikifika asubuhi lazima amke, hata kama anampenda vipi mkewe, atamwacha, watakwenda kuswali. Na atafanya hivyo mara 5 kwa siku. Ikifika wakati wa kutoa sadaka, atatoa bila uvivu. Na ikifika wakati wa mfungo wa Ramadhani, atajinyima vyote, afunge kwa ajili ya kutekeleza nguzo muhimu. Na pale atakapopata uwezo, atasafiri umbali mrefu kwenda kutimiza nguzo moja ya Uislamu ya hija. Hili ni somo kubwa sana, si kwetu tu tusio Waislamu, lakini hata kwa Waislamu kuona fahari ya dini yao. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yako. Nikushukuru tena na nimshukuru Mufti, lakini washukuru sana viongozi wengine wote mliokuja kuungana pamoja na wanabukombe kwa ajili ya iftar hii. Niwashukuru vile vile Waislamu wote wa Bukombe kwa kuja. Sheikh Jongo, Waislamu wote uliowaona hapa sio kwamba hawana uwezo wa kuandaa iftari majumbani mwao. Kwanza walijua mfungo upo, na kwa hiyo walijiandaa kwa muda mrefu. Lakini kitendo cha kuacha kula majumbani kwao wakaja kwenye uwanja huu, mimi naona ni heshima kubwa kwangu, lakini vile vile wameonyesha ile dhana ya kwamba tukiwa pamoja tunakuwa na nguvu zaidi. Nawashukuru sana waheshimiwa Waislamu wote wa wilaya ya Bukombe na wale mliotoka mbali kuja kuungana nasi kwa ajili ya iftar hii. Na Mungu awalipeni kheri, akubarikini, apokee funga yenu. Na kwa kweli kila mtu aliye na zito, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala amfanyie wepesi. Tunapoendelea na Ramadhani yetu, tunapoendelea na mfungo huu, nataka niwaombe Waislamu wote na wale wasiokuwa Waislamu, wale mliofunga na wale ambao hamkufunga, mjue kuwa tunalo taifa moja linaitwa Tanzania. Taifa hili halina mbadala. Dunia hii mnayoiona kila mahali kwenye vyombo vya habari mnavyosoma, mapigano, machafuko, kuna watu hawakumbuki kukusanyika hivi ili wafutari pamoja, wanatafuta mahandaki ya kujificha. Kwa nini? Kwa sababu neno moja linaloitwa amani limeondoka. Hakuna tena mtu anamuita mpenzi wake baby, haipo. Unamwangalia yuko wapi, mnatafutana jioni, usipomwona siku ya pili mnafanya matanga bila uhakika kama ameshafariki. Kwa nini? Kwa sababu amani imepotea. Sisi tumepewa amani na Mwenyezi Mungu. Anaweza kutokea mtu mwingine akaiona ya kawaida kwa sababu ipo. Ni sawa tu na mtoto ambaye na baba yake akiwa hai anamuona wa kawaida, atamkumbuka siku akiwa hayupo. Tuendelee kuiombea amani yetu, lakini ili amani hii iendelee kuwepo, tuendelee kumwombea rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na viongozi wake wote wanaomsaidia kwa nafasi mbalimbali, mawaziri wake, makamu wa rais, waziri mkuu, spika wa bunge, wabunge wote na viongozi wote na madiwani na wenyeviti wa vijiji, ili tufanye kazi moja ya kujiletea maendeleo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwanadamu hatapimwa kwa lolote, atapimwa kwa kazi alizozifanya. Wakati tukiwa hai, tupimwe kwamba wakati Mungu ametupa uhai, basi tuliacha Tanzania ikiwa salama kama ambavyo tuliipokea kutoka kwa wazee wetu. Na kazi hiyo kuifanya ni sisi. Niwaombe Waislamu wote mliofunga, mnapoendelea kufunga, tuendelee kuiombea dunia. Tunapita katika mtikisiko mkubwa. Mwenyezi Mungu atufanyie taufiki, atufanyie wepesi, basi dunia iendelee kuwa mahali salama pa kuishi. Nimalizie kuwaomba wana Bukombe, tushikamane, tushirikiane. Hakuna kitu Mungu anakipenda kama watu kukaa pamoja, kafanya kazi kwa pamoja. Tuna Bukombe tuijenge. Mungu anatupa neema, tunapata madini, msigombane. Shemi wanashangaa sana watu wanapochimba duara kabla hawajapata marafiki, siku wakipata ugomvi. Kwa nini? Mmoja anataka kupata zaidi kuliko mwingine. Sasa hiyo tuombeane, Mungu abadilishe mioyo yao watu hao ambao wanataka kupata wao tu, wengine wasipate. Mungu abadilishe mioyo yao. Neema ambayo Mungu ametupa basi badilishe maisha ya kila mmoja.